Will you shut up, man?
Who is your, listen, China ate your lunch, Joe.
Got that?
And by the way, you were a vice.
You're the worst president America has ever had. Come on.
Hey, Joe, let me.
I'm not here to call out his lies. Everybody knows he's a liar.
But you agreed.
I just want to make sure.
Hey, Joe, you're the liar.
I want to make sure.
Graduated last in your class, not first in your class.
I want to make sure.
Mr. President, can you let him finish, sir?
Rais Trump na makamu wa rais wa zamani Joe Biden walijikita katika kueleza sera na kutupiana shutuma kali katika mdahalo wao wa kwanza Jumanne usiku, wiki 5 tu kabla ya uchaguzi wa rais. Mdahalo ambao ulianza kawaida haraka sana uligeuka na kuwa malumbano kutupiana maneno juu ya masuala kadhaa ikiwamo COVID-19 ambayo mpaka hivi sasa watu karibu milioni 1 kote ulimwenguni wamefariki dunia na Marekani inaongoza kwa vifo kufikia 200,000. Wamarekani kwa mara ya kwanza wameweza kuwaona wagombea wawili wa kiti cha rais wanaoshindana vikali wakijadili juu ya masuala muhimu ya taifa lao kwenye jukwaa moja kwa mdahalo wa kwanza katikati ya midahalo mitatu. Wachambuzi wengi hata hivyo wanasema hawaamini mdahalo huo umeweza kubadili mawazo ya wapiga kura ambao wameshaamua ni nani watampigia kura na ni wachache sana ambao hawajaamua hadi hivi sasa. Trump mwenye umri wa miaka 74 na Biden mwenye umri wa miaka 77 wamekutana mbele ya idadi ndogo ya watu kutokana na masharti ya COVID-19 baada ya kushambuliana vikali hivi karibuni juu ya uwezo wao wa kutumikia kiti cha urais, Trump akidai Biden anatumia dawa za kumpatia nguvu na anahitaji kupimwa. Biden akijibu kwamba Trump ni kiongozi hatari ambaye hakuchukua hatua zinazostahiki kupambana janga la corona, uchumi na ubaguzi wa rangi hapa nchini Marekani ni katika vitu hatari zaidi kwa usalama wa taifa. Trump kwa hivyo ameingia uwanjani tayari kujitetea akiwa yuko nyuma na mpinzani wake katika utafiti wa maoni uliofanywa kitaifa, huku Biden akiingia uwanjani akiwa na matumaini ya kubadili maoni ya wale ambao bado hawajaamua. Ohio ni moja kati ya majimbo 8 yenye ushindani ambayo ni lazima mgombea apate ushindi na anaweza kunyakua ushindi huo Joe Biden. Biden anaongoza katika majimbo hayo yenye ushindani mkali kulingana na utafiti wa maoni wa hivi karibuni unaofanywa na taasisi mbalimbali nchini Marekani. Katika majimbo hayo mvutano ni mkali hadi kusababisha majirani na familia kutengana. Ingawa Biden amekwenda kwenye mdahalo akiwa na nguvu, hasa baada ya gazeti la New York Times kuchapisha ripoti kwamba Trump alilipa kodi chache na kuendelea kutilia shaka upigaji kura kwa njia ya posta, inabidi kuwavutia wale ambao hawajaamua bado kusisitiza juu ya utendaji kazi wa Trump kuhusiana na janga la corona. Huku Trump ameelekea Cleveland akiwa anaongoza upande wa suala la uchumi, na licha ya matatizo yote yanayomkabili yungali anaungwa mkono na wafuasi wake sugu, akiwapatia nguvu kwa kumteua jaji mhafidhina Amy Coney Barrett kuchukua nafasi ya jaji shujaa wa mrengo wa kushoto Ruth Bader Ginsburg anayezikwa wiki hii. Makala hii imeandikwa na kusimuliwa kwako na Mimbar Kukan kutoka Clouds Digital.